Kwani sisi kutulia na amani hapa?
Kuja hapa Mbotela. Kuja hapa.
Kwani sisi kutulia na amani hapa nyumbani?
Pumbavu. Taambia mara ngapi Mbotela?
Ah.
Pita pande hii. Nitakwambia mara ngapi Mbotela? Nitakwambia mara ngapi? Wajua umenizoea sio?
Sasa tunakuambia nini baba? Kwani mimi siwezi kutulia hapa nyumbani?
Umenizoea? Pumbavu. Nakwambia kaa chini, kaa chini kwanza hapa.
Kaa chini wapi ya?
Nataka uoshe vyombo Mbotela na huku afagia. Kaa chini, kaa chini hapa.
Ah, si kazi yangu hizi, ni kazi ya Mariamu hii.
Nakwambia kaa chini hapa.
Ah, mimi siwezi fanya kazi ya.
Kaa chini hapa Mbotela. Kaa chini. Kaa chini hapa. Pumbavu. Namna gani bwana? Ah, toa fagio.
Mama, niambie moja, mimi nioshe vyombo ama nifagie?
Nakwambia chukua fagio.
Nioshe vyombo ama nifagie sasa?
Nataka ufagie na huku osha vyombo.
Ah. Ah,
Pumbavu. Jinga. Kwani wewe nani usiambilika? Haya, osha vyombo. Jinga. Wasemaje na wewe nawe? Wasemaje?
Nyanya, mbuzi yako imegongwa.
Wasemaje?
Imegongwa mbuzi yako.
ah.
Mbotela, mbuzi yangu ni mpanani?
Sasa kwani mimi ndo nachukua kwani mimi nachukua mbuzi mimi?
Mbuzi yangu ni mpanani? Aligonga mbuzi nani?
Nasikia ni ile gari ya Sefu ndio amemgonga na ile gari lake. Mimi nasikia hivyo, amemgonga.
Nani aligonga?
Sefu na gari lake.
Mbuzi gani iligonga hiyo?
Ile mbuzi yako ile nono nyeusi na madevu hivi alafu ina
Ile kubwa.
Eh.
alafu ina pembe.
Ile kubwa. Toba, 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 toba.
Ah.
Basi nyanya usizimie, basi nyanya amka.
Mtanimalizia mbuzi.
Bwana umsaidie nyanya. Ah.
Mtanimalizia mbuzi.
Amka. Ah. Msaidie naye Mbotela.
Angalia mama.
Ah.
Mama, sasa mimi nitakusaidia. Mama, mimi nitakusaidia.
Toba.
Wacha mimi nikadili na Sefu, nyie hamwezi Sefu.
Mtanimalizia mbuzi jamani.
Wacha mimi nikadili na Sefu. Wewe baki hapa kuosha vyombo.
Kaa chini hapa, kaa chini, pumbavu, kaa chini.
Sasa mama, sasa naenda kudili na Sefu mimi.
Kaa chini hapa.
Ah.
Mariamu, kimbia kwa Amina. Shasikia?
Ah.
Namwambia Amina nyanya nsema more fire.
Hai.
Sawa?
Ah.
Mwambie mbuzi ngongo asaidie. Osha vyombo, fagia.
Ah.
Wacha nikamfuate mzee Majidi. Osha vyombo. Si sefa ya mjuaji. Nenda kwa mzee Majidi, osha vyombo.
Mimi nakwambia niache dili naye mama yule.
Nakwambia osha vyombo.
Ah, mama mimi nakusaidia.
Chukua fagio kwanza. Nakwambia chukua, pumbavu.
Ah.
Mwete nende kwa mzee Majidi. Atanitambua sasa. Yeye na gari lake. Atanitambua. Gonga mbuzi yangu.
Naona uko smart.
Thank you.
Thank you. Thank you mpaka lini?
Kwa nini unaniuliza?
Nakwambia umevaa smart, unaniambia thank you. Thank you mpaka lini?
Eh, ndio nakwambia asante. Sasa shida iko wapi?
Oh, asante. Sefu, mimi nashangaa na wewe. Nakushangaa. Siku zote mimi nakuangalia hivi nakaa kimya, usifikirie kama mimi ni bwege, sawa? Mimi nakuangalia wewe. Vizuri sana Sefu. Siku hizi wewe kwanza umejiuliza? Mbona Fozia anakaa kimya siku hizi? Umejiuliza kwanza, nakuuliza wewe.
Si umeamua kukaa kimya?
Hey. Sefu, siku hizi wewe una tabia moja. Kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Hunijui, hujijui wewe mwenyewe na hukuli chakula, eh? Kulala, kutoka na kuingia. Kwa nini? Eh? Unacheka tena Sefu, wacha madharau.
Wacha wivu, wacha wivu mke wangu.
Wivu nini Sefu, wivu nini? Tangu umenunua hiyo gari nyekundu, hiyo gari nyekundu mimi nikipata nitapasua, eh? Tangu umenunua hulali hapo kwangu, ukai, hutulii.
Sasa shida iko wapi?
Eh?
Shida iko wapi?
Hukuli chakula.
Eh, si wewe wala chakula.
Kama nakula chakula, wewe unakula chakula?
Ninapotoka nikija huwa nimekula.
Oh, unakula?
Eh?
Siku hizi yani unaringa Sefu, unaringa. Wewe si Sefu ya zamani sasa hii. Sasa hii wewe si Sefu ya zamani. Tangu umenunua hii gari nyekundu, nyekundu tena alama ya damu. Eh?
Mke wangu, mke wangu, mimi nitabaki kwa yule yule Sefu bin Kijembe bin Katakata, siwezi badilika.
Hukai kwa nyumba kwa nini wewe?
Wewe ndio una wasiwasi. Wacha niende, tutaonana baadaye.
Wewe si Sefu, sikiza. Ah, wewe si Sefu, wewe ni Sefu bin katakata minus.
Eh? Eh, wacha niende basi, tutaonana baadaye.
Eh, wewe si Sefu. Unaenda si ndio?
Sinaenda. Maana naona unipigisha kelele tu hapa na hakuna jambo lolote la msingi unalozungumza.
Sefu. Sefu.
Wivu mwingi.
Eh, mimi sina wivu ndugu yangu.
Tulia mtoto wa kike hapa, kula raha. Mimi nakutafutia wewe kula raha.
Mimi nitafutie nikule raha.
Shida iko wapi?
Raha gani? Eh?
Kelele tu bwana.
Unaenda starehe yako raha gani?
Twende mwanangu.
Kitambi. Mwana wetu
Ah, Boss Kitambi manager.
Oe. Dinki huyo dinki.
Niambieni, niambieni wanangu, kuna nini? Shida nini tena?
Boss wa mabosses yani.
Mwenye konki zake.
Mtaa mzima huu hakuna anayefaa kula mambo mazuri kama Kitambi.
Kama Kitambi. Alafu usitoshe, yani si tumeangalia mtaa mzima tukaona mambo matamu, afadhali tumlete Kitambi.
Ah, ah, mm, yani hapa fuli.
Hapa tuna mabega ya shoulder yani.
Mm,
Yaani mabega ya ng'ombe na shoulder zake mwenyewe.
fuli.
Jamaa, nini sasa mwanuzia hii?
Ah, Buda Steve fuli fuli bro.
Hii nini sasa hii?
Nauli ya ng'ombe.
Ah, hii.
Hii nauli ya ng'ombe.
Ah,
Nauli ya ng'ombe. Yaani ng'ombe atembei bila haya.
Sasa mimi nauza.
fuli
Ndo
Sasa hili
mwanangu.
atembee.
hapa kuna zizi la ng'ombe jamaa, pelekeni kwenye mazizi huko.
Ah, Buda, Buda, cheki.
Cheki kitambi. Sisi daily twaja hapa twakupromoti, daily twaja hapa twakupromoti mwanangu.
Alafu kwa nini tumuuzia nauli ya ng'ombe? Kwa sababu tunauza kitu kulingana na mtu mwenyewe penye yuko. Yaani ng'ombe na wewe sawa sawa eti moja tu.
Fuli.
Tukaona bora kitambi atamfaa. Alafu kwa nini Wakenya wakimbia? Wewe ujiulize swali, kwa nini Wakenya wakimbia?
Fuli.
Kwa sababu ya vitu kama hivi, wanakula strong designer, au
Mambo kama haya.
Sasa si mkauzi hao wa Kenya jamaa wanaokimbia, mimi sikimbii.
sio?
Kwani wewe si mmoja wao?
Ah, lakini jamaa kuweni serious, si kitu ya nuka jamaa, muondoeni hapa.
Hamna mwanangu.
Kata weight, wacha ujinga.
Ah, ondokeni jamaa, mwantilia harufu mbaya jamaa dukani hapa bana.
Hii wasema yanuka hii, lakini mwanangu ukipiga mapilipili na madude mwanangu ukipiga hiyo supu yake, wewe mwenyewe
Ah,
Si mbona tushakula sana?
utaitana.
alafu mule unapi ng'ombe akala miguu mitatu jamaa. Hii mimi mguu mwingine uko wapi?
Moja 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 tunalipatia ofa.
Hebu ondokeni jamaa, msinizengue kabisa. Ah, ondokeni jamaa, tafadhalini ondokeni.
Usitukatae, angalia kitambi, usitukatae, si ndugu zako. Wewe tupe ngapi ngapi, japo japo tutie mfukoni ndugu yangu.
Fuli.
Sijui kama unaelewa.
Usicheki.
Alafu pia kuna wanyama huko mtaani, sivyo wanavyokufa kufa, wagongwa ovyo nini.
Wanagonga kibao.
Sisi tukaangukia ng'ombe wangapi?
Ng'ombe 200 kutoka Katari yani.
Tukaangukia tukachinja mmoja, ndo huyu tunkuletea marondo yake.
Fuli.
Hii si ajabu mliokota kwenye jala la vyokee mliokota mliokota hapa, eh? Hebu ondokeni jamaa, acha nifunge duka langu.
Sasa ngoja
Msitilie harufu
Ngoja
kitambi,
jamaa.
ngoja kitambi ngoja.
ngoja ngoja nikwambie, utanunua maduda yetu atununua.
Ah ah. Ah, siwezi nunua madude kama hapa. Afadhali mnunuze champagne, naweza nunua champagne. Lakini dude kama hapa.
Lakini vitu vitamu.
Ona uchukua mwana nini?
Ah, tulia jamaa. Ah, ni jamaa ondokeni bana. Oh bana jamaa, endeni jamaa, mfunge duka jamaa. Kwa sana siwezi nunua.
Ngoja, hautaki kununua kwa.
Ngoja. Utakununua kwa hiyo?
Siwezi nunua bro.
Kwa hutaki kununua.
Utakununua?
Utanuaje uchafu sasa?
Sasa sisi na wewe beef.
Sawa. Fuli.
Sawa, sisi na wewe beef.
Kwanza funga duka lako.
Tulia.
Twatangaza beef.
Funga duka lako hilo,
Acha mfunge.
Duka lako, alafu
Ah, jamaa.
funga duka lako.
Ah, tulia.
tukoroge.
Ah, waniumiza.
Tutakufanyia.
Ah!
Tulia mwana twenzetu.
Jamaa, mbona mnataka uchafu jamaa?
Funga duka ile, funga duka lako, kaa ndani huko.
Funga duka lako hilo. Funga duka lako hilo. Kitambi kitambi nini na kila tutapokuona tukufanyia.
Nakwambia bifu, tushatangaza bifu.
Bifu. Tutaletea nini ama yani hamna lolote.
Sisi project zetu twende kwa Fozia. Twende kwa Fozia. Angalia, usitukoroge, sikia, usitukoroge kabisa. Hamna kitu.
Inalia wapi? Halo. Ha? Ni nani? Mayo. Chifu. Ah, sina neno eh. Ah, tumeyazungumza eh. Haya, usifanye wasiwasi. Haya haya. Haya.
Mzee Majid.
Nimezungumza naye yeye, nilizungumza naye.
Mzee Majid.
Bamba gumu eh.
Toba toba. Mzee Majid.
Haya haya. Eh?
Weka simu chini hapa.
Una nini wewe?
Weka simu yako chini hapa.
Hebu tulia wewe. Ah, tulia.
Weka simu.
Rukia. Nazungumza na chifu.
Chifu. Ah, pole. Weka chini. Haya chifu, yaliyotokea yajua.
Nani?
Yaliyotoka kwangu nyumbani hayajua.
Yupi huyo?
Ah.
Yametokea nini sasa?
Mbuzi yangu angongwa. Unasikia?
Eh?
Mbuzi yangu ingongwa. Sefu amekuwa na gari lake. Chifu ongea naye. Mwambie niko hapa.
Wacha ni nani wa flash mzee nanio Makubi eh?
Haya. Sasa chifu akiyajua hata kwa jambo la maana. Ushasikia?
Aha.
Mbuzi yangu ingongwa. Kila siku mbuzi yangu ikitoka hapa zikienda kula zala peke yake. Haziangaliwi na mtu. Ushasikia?
Aha.
Sefu na gari lake la mkopo. Haba. Pole pole babu. Kamgonga.
Sasa una nini wewe?
Akamgonga. Sasa mbuzi yangu inkufa. Watu wala nyama mtaani. Watu kila muona azunguka na ngozi. Mbuzi yangu ingongwa. Kwa nini mzee Majidi?
Sasa hayo mambo hata mimi nami nimezungumza na chifu. Nimezungumza naye tangu wiki ile nyingine. Twataka hizi barabara ziwe zitawekwa nanio ile flop ya hivi. Zile za
Mdomo wa kupanda.
ili gari ziwe zapunguza ile mwendo wake wa kasi. Bumps zile.
Nakuulizaje mzee Majidi?
Eh.
Hiyo barabara na hiyo mbuzi yahusianaje? Mbona mzee Majidi nkapa huko na skuli?
Wewe una wazimu nini?
Hujapata education.
Sasa hizo barabara si ndio zikiwekwa na nuyu hizo bampu.
Nataka mbuzi yangu mzee Majidi. Kazi yako kazi gani hapa? Mbuzi yangu imegongwa karibu. Sasa mbuzi yangu imegongwa. Mzee Majidi hapa mtakimbiana hapa.
Sasa wewe wataka tufanyeje?
Mtakimbiana.
Si tukwambia tutazungumza hayo mambo polepole.
Mzee Majidi mtakimbiana hapa. Nataka mbuzi yangu.
Sasa si tuzungumze hapa tuelewane.
Nenda kwa Sefu. Kwa Sefu mwambie Birukia ataka mbuzi yake. Hiyo mbuzi nisipoipata hiyo mbuzi, kaongee na Sefu. La sivyo nitafanya mabubu yote. Kwanza naanza na wewe.
Hebu wewe Birukia, sasa mambo hayo mimi watu wote wajua nazungumza.
Nakwambia.
Leo mimi naenda kwa kitambo umenigeuza bubu wewe. Naenda mwambiaje wewe?
Utajipanga wewe. Amina namfanya bubu. Fauzia namfanya bubu. Bwanake kiziwi, double bill.
Huo mtaa utaitwaje sasa?
Mbavu. Jinga. Mambo.
Hebu wacha.
Wata mzee Majidi. Wata 200 kwanza kwenye nauli.
Wacha bana. Mbona?
Mbuzi yangu ngongwa mzee Majidi. Nitakuuma shingo.
Hebu wacha.
Nitakuuma mzee Majidi. Mzee Majidi. Mbavu. Kana jinga.
Hai, ndio nilivyokuwa wataka. Wewe bure sana. Mimi mwenyewe napata nini? Pesa zote siku hizi zaenda kwa chifu. Wewe nawe hii 200 kwa utakuchukua. Bure sana wewe. Hai, hiyo meza nayo shefu nja. Ndio ulivyokuwa wataka mwanamke huyu.
Soda soda lakini ya matunda mbora. Yaani nasikia Mungu baridi. Sijui ninwe, sijui niangalie inavyopendeza kwenye glasi. Au kwanza nifiche sija mtu akaja akaniomba.
Amina, Amina. Amina, Shaibu ampotea. Twende nyanya yakuita ukamsaidia, Shaibu ampotea. Ah.
Shaibu ndo nani sasa?
Umjui Shaibu, twende, Shaibu yampotea nawe. Twende nyanya yakuita. Ah.
Shaibu ndo nani?
Umjui Shaibu wewe, Shaibu ampotea nakwambia ngogo na gari la Sefu. Sefu ankuja na gari ashamgonga tayari.
Mama.
Ampotea Shaibu, twende nawe.
Ah, maskini.
Ah, twende.
Sasa ngoja basi.
Ah. Wewe Nancy, twende nyanya yakuita, Shaibu yampotea.
Lakini Mariam, lakini hebu subiri nikuulize.
Ah.
Kwani siku hizi nyinyi pale kwenu kuna mtoto Shaibu?
Wewe umjui Shaibu yule mwezi ana kidevu wewe? Umjui?
Sasa simjui mimi kila siku huja pale kwa bibi lakini sijawahi muona.
Umjui Shaibu ana kidevu, mweusi alafu ana mapembe?
Toba. Ana pembe. Shaibu alafu ana pembe.
Eh, umjui?
Ah. Hebu mimi simjui ndo nani wa Shaibu kwanza?
Mbuzi wa nyanya. Ah.
Mariamu. Yaani kuja kote huku waja kunipandisha pressure hapa kuna mtu angongo mimi nafikiri ni mtu kumbe mbuzi.
Mimi nakwambia nyanya sasa ako na pressure na mwanza sasa yuko karibu kuzimia sasa. Ananiambia twende umsaidie.
Sikiza. Nataka urudi uende ukamwambie Birukia mazoea na Estaki. Yaani chochote kitakachofanyika ni Amina. Birukia namuona nizoea vibaya. Yaani hata kope kimuingia kwenye jicho kamwita Amina aje anitoe.
Hivi hutaki kumsaidia nyanya?
Nasemaje? Nenda.
Ah, mpando na pressure naye kamsaidia hivi namwacha kwa karibu kuzimia, twende nawe.
Na ipande kisha ishuke. Niondoke mwenyewe nataka kumaliza soda yangu hapa.
Alafu hizo ndio utaimaliza peke yako. Lete.
Mariam nenda zako. Kwanza hata ujube yako ondoka.
Asa nenda kumwambia umpatami.
Ah. Kuja hapa tu kuharibia watu ninio.
Hii milango yenu nayo hii. Hai. Palia hapa.
Salamu sana mzee Majidi. Leo umeamua kutembelea? Ah, karibu.
Kwanza niulize, huyu mumeo yuko?
Hayuko.
Hayuko?
Eh? Kuna nini?
Sefu amegonga mbuzi ya watu.
Ha?
Wasikia? Na katika hapa pote hakuna mtu aliye na gari nyekundu isipokuwa Sefu.
Hey. Wewe uliona kwa macho yako mzee Majidi? Umemwona?
Mimi nazungumza nini, wewe wasema nini hapo? Bangladesh.
Unajua mzee Majidi, nyinyi mnanishangaza. Hii kijiji kizima wana wivu.
Mimi ama nyinyi?
Nyinyi wote kijiji kizima wana wivu na Sefu wana wivu.
Na nini? Hakuna cha wivu wala cha nini. Mwenye gari nyekundu nani? Hebu nieleze wewe.
Gari nyekundu Sefu ndo ako naye amenunua.
Sasa
Sasa nyinyi mnasikia wivu. Tangu lini amemkatakata hiyo sijui mbuzi sijui whatever.
aligonga mbuzi, mimi nakwambia. Na hiyo mambo si ya machezo eh.
Amemgonga. Wewe uliona kwa macho yako mzee Majidi?
Sasa watu wote wanazungumza, watu 10 na mtu mmoja.
Wana wivu. Hawa watu wote wana wivu. Achana mume wangu.
Sasa mimi nakwambia hivi, mumeo ni atafutwe mara moja aje kwangu nyumbani.
Hey.
Hapa nisikanyage tena, aje yeye huko.
Aje yeye. Aje yeye kufanya nini mzee Majidi jamani?
Aje.
Mbona mna wivu jamani?
Hakuna ayo. Ah. Mimi naona haya majumba haya makubwa makubwa ndani mnakula mayonea, kumbe hata kumbe nayo wajipiga maji kama sisi.
Balaa tu. Mimi najua nyinyi maji yenu ni mayonea. Sasa mbona na wewe wajipiga maji?
Kwanza hii maji waijua wewe?
Nini?
Hii maji waijua?
Si ndio tunakunywa kwa boholi hii?
Hiyo mnakula boli.
Ha?
Hii ni mineral water wewe, vipi wewe?
Sasa nasisitiza hapa, kilichonileta hapa ni mumeo na gari yake. Shefu nataka nishike na hiyo gari iwe hapo, alafu tuangalie tutafanya nini. Habari ndio hiyo.
Habari ndio hiyo.
Mumeo tamshika niweke ndani.
Ndani ndani.
Fauzia.
Fauzia.
Nasemaje?
Nasemaje?
Hebu nionjeshe haya maji yenu ya hapa. Sisi tumechoka kunywa boli, maji ya boli.
Shika uonje.
Hatia maji basi.
Hii kidogo sawa nida. Shika Hii sawa.
Ni kidogo sana hii.
Mzee Majidi. Ndizi unataka kule ndizi na maji yangu, umekuja kesi au ndizi na hiyo maji?
Kumbe nyinyi mwana maji ya chumvi. Mimi naona manio maji safi, kumbe ni maji ya chumvi tu kama sisi kule nje. Na maana yote. Sefu akija ni hivyo. Sawa?
Pole sana.
Majumba ulimo mwingi mlalifuni.
Pole sana.
Ciao.
Ah, Fauzia.
Fauzia. Yeah.
Boss lady.
Yeah.
Boss lady mwenyewe.
Fauzia Queen mama.
Siba kwanza viatu yangu.
Ah, vipi huyo?
Sio tuibi sisi.
Sisi kwanza wizi tushasare kabisa, yani tumeingilia full full business ya marondo yani.
Vitu vyenyewe. Twakumaindi kinoma noma, ndo maana twakuletea mambo mazuri uyapate.
Fully, fully.
Tumeacha kina Amina, kina Kibibi, kina Rehema, twakuletea wewe mambo mazuri.
What? Full, fully, fully.
Cheki vitu.
We check yani ukimpikia nini?
Wewe. Hebu funika funika hii kitu, songesha huko.
Nini?
Hot cake.
Hot cake.
Nini?
Uf, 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 uf.
Uf, nini mama?
Inanuka hii kitu. Hebu songesha hii kitu.
Ah.
Yanuka nini ukipiga na sima yako nini na kachumbari yako fuli?
Fuli, fuli.
Chukua, twakuuzia bei rahisi 200.
Ate
Hiyo watengezea mpaka supu ya njera nini?
Tukapoa.
Fuli fuli yani mama.
Piga na njera zako fuli.
hii kitu ni ile imegonga na Sefu.
Ah?
Eh?
Sef.
Eh?
Sefu.
Imegongwa.
Eh?
Nini ngongo na nani?
Hii mbuzi, hii mbuzi.
Ah,
Hii mbuzi Sefu ndio imegonga gari yake.
Si mbuzi huyu, ng'ombe.
Huyu ng'ombe yani.
Ng'ombe cheki beberu yule.
Eh?
Sawa, yani yule aliyogongwa kwanza pale juu, sikiza basi mama, yule aliyogongwa kule juu wacheke ng'ombe, alafu si mbuzi.
Mai, hebu songeni huko, songa huko, songa huko. Na nyinyi mlitoa wapi hizi?
Yule aliyogongwa ni yule aliyogongwa. Hii ni mmoja yule ng'ombe tumleta kutoka Katari mama.
Tumemchinja ama vipi?
Fuli.
Tulivyomchinja matumbo nini tukaweka kando, marondo haya tunkuletea.
Fuli.
Kizeni nyinyi. Mimi ndo nakulanga hii kitu, si ndiye Fauzia, eh? Hebu tokeni huko,
Fuli.
Tupe 200 tusitukuachie
tokeni.
Fuli.
hii.
200.
Mambo mazuri haya.
Wewe. Hebu tokeni huko, tokeni. Tokeni.
Wacha mambo akachana nayo sasa, uchukue.
Letea nini? Mwache mwache.
Tokeni.
Poa.
Tokeni.
Haina noma.
Ukikipura na hicho kiatu kwa kilamba.
Wewe kumbe mdudu tu.
Uf. Wewe kwendeni huko na hii kitu yenu inanuka kama nini?
Twende huku. Twende na huku. We, Mbotela. Wafanyaje sasa?
Piga zoezi kiasi bwana.
Ha?
Napiga zoezi kiasi bwana.
Wapiga nini?
Hiyo strong mwanangu. Ha? Bwana mzee. Mzee mimi hapa ndakuwa strong hapa.
Sasa we, watu wanapiga mazoezi wakawa wakubwa, wewe mwili kama sindano.
Wewe sindano gani? Angalia nimeongeza mwili. Ulikuwa ulinipata hivi wewe. Hiyo miaka iliyopita ulinipata hivi.
Wacha kufanya hivi, unajizidi kujishirinkisha. Wajua kushrink? Ndio wazidi kujishirinkisha. Haya. Nyinyi mlikuwa mwasema mbuzi imeibiwa, imeibiwa, imeibiwa wapi? Eh?
Mbuzi si haikuibiwa, mbuzi imegongwa na gari ya Sefu.
Mbuzi ilikuwa yale na niyo mahindi ya Saidi.
Mbuzi hebu nione hapo.
Si angalie.
Lete hapa.
Angalie.
We.
Iangalie. Unaona?
Ah.
Kitumbo kikogaa kwa mali ya mzee Saidi.
Sasa basi hata si huyu mbuzi basi.
Hii nini ng'ombe huyu?
Hii si ng'ombe, lakini ile ilikuwa inatafutwa kule. Huyu ni mwingine, huyu ni Anita huyu. Yule ni mshahibu yule.
Sasa we mambo ya mbuzi nayokueleza ni kwamba hii mbuzi mlikuwa mwasema imepotea. Ilikuwa ya la Materemba hii kwa mzee Saidi.
Ah.
Sasa basi ni kama Mariamu amekorogeka kabisa Mariamu. Huyo mbuzi siye huyu, huyu ni Anita huyu. Ni Mariamu ndo amechanganyikiwa, lakini huyu mbuzi siye. Hebu ngoja niangalie hapa ndani kama yuko hapa ndani.
Nani?
Shaibu.
Wewe. Umeona hiyo kazi umeifanya wewe? Ni kweli kwamba Eh?
Nimekwambiaje? Nimekwambiaje? Shaibu yuko ndani.
Yuko hapo?
Huyu aliyegonga basi ni mwingine kabisa. Basi.
Ah, sasa ni hivi. Mimi hii naondoka nayo. Naenda nayo pale kwangu nikaifunge hapo.
Sasa mzee uenda nayo wapi na hii mbuzi imefika kwao, hii niachie alafu.
Ah, we sogea huko. Nakupiga ndata sasa hivi hapa.
Mzee sasa ndata inatoka wapi?
Mbona hukuitafuta hii mbuzi wewe?
Sasa mbuzi ni yetu mzee, si uache hapa hapa.
Nimekwambia naenda kuifunga pale kwangu, wasikia? Huyo nanio Birukia akija mwambie aje hapo. Sawa?
Ah, mzee sioni kama wafanya vizuri hivyo. Ungeacha tu hii mbuzi mimi kaifunga pale ndani.
Ah, siwezi kuiwacha hapa. Si umesema iliyogongwa iko hapa?
Ile ambayo inasemekana iko pale ndani.
Wajua hasara iliyoweka hii mbuzi kwa mzee Saidi?
Sasa mahindi ni nini na
haikula mahindi. Imekula nanio naitwaje mkunde, zile tindi ngeregere wazijua? Zile tindi ndogo kama gololi. Hizo unasikia? Na ikala na maserengba.
Ah, wapi? Hebu itu, hebu.
Ah, wacha wachana nayo. Wachana.
Hii ni nyasi za ndago hii.
Ndago gani? Sasa ni hivi. Huyo Birukia akija mwambie aje nyumbani. Mzee Saidi yeye hasara ameipata. Na mimi ndo nimekuja na yasumbua kama nini.
Sasa si kama mzee wa mtaa, wewe kalipe hizo damages, afu muache huyu mbuzi hapa. Mama anakuja kulipa mama.
Ni?
Wewe kama mzee wa mtaa, nenda ukalipe damages kule. Alafu huyu mbuzi umwache, mama atakuja kucompensate.
Mimi nikalipe damage? Mimi na mbuzi.
Sio ukalipe, sio mzee wa mtaa, kwani kazi yako ni nini?
Ba. Wewe una wasimu? Shit kabisa wewe. Yaani mbuzi ni yenu, ile vitu mimi nikalipe. Godoro.
Msione kufuga kazi rahisi, kufuga kwa taka moyo. Jinga. Haya. Hii sio gari ya Sefu hii. Gari ya Sefu hii. Ndio. Sefu. Sefu. Yuko wapi Sefu? Kazi gonga mbuzi za watu, na gonga mbuzi za watu mkificha magari huku. Pumbavu nasi, mkuna kwa mbuzi. Sefu. Mafikiri ni mpumbavu. Nafuga mbuzi mimi, mwagonga mbuzi zangu kwa nini? Barabarani. Wakimbia huko hajavuta gari hapa. Sefu. Hata ukajificha utatia akili. Nalivunda hili. Nalivunda. Hili gari nalivunda leo, kama mtaniua mtaniua. Ndogo hii. Asante. Sefu uko wapi? Uko wapi Sefu? Toka, gari lako nalivunja hili. Pumbavu. Mnafikiri mimi maskini? Si maskini. Na tena bado. Nyate.
Vipi?
Nani?
Mbona unavunja gari yangu sasa?
Nalivunda.
Mbona unavunja gari yangu?
Nataka mbuzi yangu.
Mbuzi yako gani?
Nataka mbuzi yangu hapa.
Wewe gari?
Nataka mbuzi yangu.
Ngoja wewe.
Nyate.
Mbona unavunja gari yangu nyanya?
Wapi?
Umeiona wapi gari?
Wewe mkwenda tu kwa wapi Sefu? Singalia Sefu hii.
Hii si ya Sefu, ni gari yangu nyanya hii.
Ya Sefu ya ngonga mbuzi yangu hapa.
Hapana, hii ni gari yangu nyanya. Sefu simjui mimi.
Mwenye gari wapi?
Mwenye gari ni mimi nyanya.
Nataka mbuzi yangu.
Mbuzi gani?
Nataka mbuzi yangu hapa.
Hii gari na mbuzi na mswapi
Namna gani bwana? Haya, nataka mbuzi yangu.
Mbona nikunja matai ni mbuzi gani?
Nataka mbuzi yangu Sefu.
Ngoja kwanza Birukia, mbuzi gani?
Tuligonga mbuzi yangu asubuhi.
Mimi nimegonga mbuzi yako.
Umegonga mbuzi?
Sikiliza nikwambie Birukia, huu ujanja wako huu ndio unaokuponza. Hii gari sio iliyogonga mbuzi.
Hii gari ni yako Sefu, naijua mbuzi yako najua.
Ile mbuzi aliyogongwa asubuhi.
Gari yako najua. Najua kwa matairi ni meusi haya.
Magari yote matairi yanafanana. Halafu acha nikwambie Birukia, aliyegongwa asubuhi si mbuzi, ni ng'ombe. Na lori ndio limegonga ng'ombe asubuhi. Lori lenye rangi nyekundu. Hii gari ya rangi ya silver, wala si gari yangu.
Sefu namna gani bana? Mimi naomba ni mbuzi yangu umegonga na gari.
Utavunjaje kioo cha mtu useme eti umegongoa mbuzi wako?
Bible iligonga ng'ombe.
Amegonga ng'ombe.
Ah, pole basi.
Na mbuzi wako mzee Majidi ameshampata, amempeleka nyumbani. Shida iko wapi? Hii gari si rangi nyekundu, hii ni silver.
Ah, basi pole babu. Ah, pole basi, pole pole. Ah, pole.
Nenda nayo.
Pole.
Lazima tuende police
Ngoja ngoja babu.
Nenda nayo.
Ngoja babu. Sikiza, ngoja bwana Sefu.
Amezoea huyu.
Sefu ngoja. Sefu ngoja.
Wasemaje?
Mlipe basi babu.
Nimlipe nini? Nimlipe hii jeuri yako.
Mlipe babu. Mlipe.
Birukia kwanza Twende.
Niate babu.
Niate basi, mwanipeleka wapi?
Umefanya makosa makubwa kuvunja kioo.
Mwanipeleka wapi sasa?
Twende.
Niateni basi nitalipa.
Twende polisi.
Lazima
Niate babu.
Hebu mshike huko.
Babu niate, niate.
Twende, twende, twende.
Niate babu, niate jamani, niateni jamani, niateni.
Njoo hapa. Hebu muingize. Hebu ngoja, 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 ngoja.
Niate babu, niate.
Ngoja nikwambie jambo moja Bi Rukia.
Niate tafadhali. Niate.
mwambia nini?
Ah!
Mtie
Sitaka.
Basi sana. Wewe kuvunja vunja vitu vya watu, nafikiri ni mchezo wa kuvunja side mirror ya gari wewe.
Sitaka. Ah.